Yeah. Yeah. Yeah.
Habari mpenzi mtazamaji wa Niyako TV, leo tena kwenye kipindi chako cha Karakana. Ni matumaini yangu uko poa na umeshinda vema na unaendelea vizuri na majukumu na pilikapilika za kutwa. Leo tunataka tujifunze au tunataka tuondoe sintofahamu inayoendelea huko mtaani kuhusiana na madereva bodaboda, kwamba kumekuwa kuna sintofahamu nyingi. Kuna watu wanaongea upande hasi, kuna watu wana taarifa hasi na kuna watu wana taarifa chanya kuhusiana na hao madereva bodaboda. Kuna watu wanaona ni watu wa muhimu sana, lakini kuna watu pia wanatamani hata madereva bodaboda wasiwepo hapa mjini. Kwa hiyo leo tunawapeleka kwenye kijiwe cha bodaboda, tutapata taarifa nyingi na tutasikia kila kitu kutoka kwao, hivyo itasaidia kuondoa sintofahamu inayoendelea huko mitaani kwetu. Karibu kijiweni.
Halo, mambo vipi?
Safi, hebu nipange.
Fresh. Vipi, niambie ndugu yangu.
Ah, mambo magumu, jua kali, mvua, kazi zinaendelea.
Ah, habari ya kazi. Fresh kabisa.
Fresh.
Eh bwana, ndugu yangu, kazi yetu tunayoifanya hii vipi? Kuna mtu mmoja vikazungumzia kuhusu changamoto. Kuna jamaa anasema kwamba boda boda nimepita pita pale mbele pale, ananiambia boda boda wahuni sijui nini. Afu kazi yenyewe sasa hivi ishaingiliwa sijui na vidudu gani sijui nini. Kwa unatuambiaje hilo swala la fyangu, kweli kazi yetu hii ya boda boda ni wahuni kweli au inakuwa?
Ah, yawezekana kweli kafanya research. Lazima kwenye kazi yoyote lazima watu kama hao lazima wawepo, ila sasa sio wote. Kwenye bodaboda ni kundi ambalo limechangamana na watu mbalimbali, kuna vijana, watoto, watu wazima. Kwa hiyo sasa ikiingia kundi la uhuni na ukibaka ni vitu vya kawaida kwenye kazi, ila sasa sio bodaboda wote. Wengine wamekuja kufanya kazi ili maisha yaendelee, wengine wamekuja kuigiza kazi, maisha yanaendelea. Lakini kama ukitaka kubaini vitu kama hivi, lazima ufanye uchunguzi, sio kutuhumu moja kwa moja. Kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Watu wapo pale wanasomesha, wana familia zinawategemea, wana wazazi na wanafanya kazi hiyo hiyo ambayo inaonekana ni kazi ya kihuni.
Mm.
Sasa wewe unategemea kuna kazi gani nyingine ya kufanya hapa kama bodaboda ndo inasitishwa, hakuna kuingia na bodaboda hapa kazini? Wanategemea wote tutakuwa vibaka au inakuwaje hapa?
Ni kweli kwa sababu kwamba kuna watu wengi nishapita, kuna sehemu wananiambia kwamba hii ni kazi ambayo kama kazi nyingine, na ni kweli ukiangalia, mimi mwenyewe ni mfanyaji wa hiyo hiyo kazi na nishaiona faida yake, madhara yake na baadhi ya mambo mengi ambayo tunakutana nayo. Lakini sasa labda niulize kitu, kwa nini sasa mtu anakuwa anaendesha bodaboda anaijua kabisa kwamba kuna kipato pale anakipata na ndio maisha yake ambapo yeye ameifanya kama ni kazi? Inakuwa vipi mtu ana hiyo pikipiki anakuwa ni mtu ambaye anakuwa kama hajitambui? Aidha unakuta mtu anasema sijui katumia hiyo hiyo bodaboda kapita sehemu amenyang'anya simu ya mtu kakimbia kwa kutumia hiyo bodaboda. Mwingine anasema bwana, mimi kazi naona ni kazi kama kazi tu ya kawaida tu haina hela. Na wakati ni kazi ambayo watu kama wewe unavyouliza unasema kwamba ina kipato kizuri, na kama hivi unavyozungumzia kwamba swala la kusomesha watoto ni familia yako kwa ujumla kwamba inalizika na kazi yako ambayo inatoa kipato pale. Sasa labda kwa hili jambo kama hili tunalolisikia kwa matukio mabovu mabovu haya, labda wewe unalizungumzia vipi kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka?
Hiyo ni tabia ya mtu, sababu yeye tabia yake kama ni mwizi, hata angepeleka kanisani ataiba tu sadaka. Kwa hiyo wewe ukiona mtu katumia bodaboda kuiba, sababu bodaboda ni chombo ambacho kinapita sehemu yoyote, sehemu ambayo gari haiwezi kupita, bodaboda inapenya. Kwa hiyo lazima atumie bodaboda, sababu akitumia usafiri mwingine mbadala na bodaboda ni rahisi yeye kunasa. Kwa hiyo ili asinase mwizi lazima atumie bodaboda, ambayo bodaboda ni ajira ya watu. Hiyo hiyo inakuja kugeuka baadaye, inaonekana bodaboda ni wahuni. Sasa bodaboda ni wahuni sababu mmeshindwa kumnasa muhuni mwenyewe, wote mnaonekana wahuni. Sababu ambia samaki mmoja akishaoza wote mmeoza.
Sasa tufanyeje? Hatuna ajira zingine, tunafanyeje hapo? Ni sisi wenyewe kuanza kukaguana sasa kwenye vijiwe, ni nani kaja kuharibu kijiwe au ni kitu gani ambacho kinafanya kijiwe kinaonekana kinatuma ya wizi. Ndio maana tunavaa hivi vidude, ni kwa ajili ya kujulikana huyu ametokea upande gani na huyu ambaye hajavaa amekuja huku kufanya nini. Ni rahisi kujuana. Ndio maana sasa hivi hata uhalifu wa bodaboda kidogo umepungua. Hata jeshi la polisi ni kidogo naona hiyo kitu inakiona.
Wametulia. Sawa, labda sasa kitu kingine ambacho ni kuwepo nacho labda kukuuliza ndugu yangu ni kwamba changamoto ambazo tunazipata kwa sisi labda bodaboda ambaye tunaifanya hii kazi, aidha kwa mfano ukiangalia mida mingine unakuta mvua imenyesha, maeneo mengine barabara zetu kama mnavyojua kwamba unakuta kuna foleni na vitu vingine. Je, labda kwenye hizi njia nyingine ambazo za pembeni nje ya zile ambazo zimetengenezwa, labda nako huko vipi tunapata vipi changamoto? Kwa sababu unabeba abiria unakuta unaingia naye sehemu tofauti tofauti, maana si bodaboda tunaenda maeneo tofauti tofauti kutokana na mteja anavyokuja kwamba bwana nipeleke sehemu fulani. Huko nako vipi tena hizi changamoto?
Changamoto, kila kazi ina changamoto, ila bodaboda ndio imezidi changamoto zake. Sababu bodaboda kwanza anataka awahi kufika, hata mteja wake anataka kuwahi kufika, kwa hiyo lazima overtake. Sasa shida inayokuja, haangalii hata usalama wake. Wakati mwingine kwenye mataa mekundu bodaboda anapita, anaangalia huko na huko, haona taa nyekundu, hakuna gari, yeye anaunga. Kwenye overtake ya barabarani ana overtake kushoto mara kulia. Wakati mwingine yule mwenye gari anashindwa kuelewa, huyu jamaa nimemwacha upande gani? Anakuta huyu jamaa yuko mbele, wakati alikuwa anamuona kushoto. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya ni kuelimishana tu kwamba bwana, unapokuwa barabarani kuwa kwanza makini mwenyewe, sababu huyu mwenye gari huyu akikugusa tu wewe ndio wa kwanza kuumia, na ukishaumia sasa kila kitu kinaumia. Alafu bodaboda, changamoto za bodaboda, kuna wezi au abiria wengine ni wezi. Unampakia mtu anamwambia nipeleke sehemu, paki hapo chombo, wanatokea watu wanakwambia wewe kama unataka uhai potea, uhai wake hutaki, baki tukumalize na wewe. Sasa hizo ni baadhi ya changamoto na changamoto zingine na zingine.
Ni yako TV.